Seneti inayohusika na fedha ilifanya kikao katika kaunti ya Mombasa na kumhoji gavana wake Abdullswamad Nassir kuhusu matumizi ya fedha za kaunti. Gavana Nassir alipewa wakati mgumu alipohojiwa kuhusu matumizi ya fedha ya kipindi cha mwaka 2019 na 2020. Kikao hicho kilisheheni mazungumzo ya namna ya kuimarisha ukusanyaji ushuru na matozo yake mengine kwa njia ya uwazi, huku wanachama hao wakimpongeza kaunti ya Mombasa kwa kuweka uwazi ukusanyaji wake. Akizungumza baada ya kikao hicho, Gavana Nassir alihakikisha kuimarisha usimamizi wa kaunti huku akisifu juhudi zao za kumaliza mwaka bila madeni, mara ya kwanza tangu achukue hatamu za uongozi.
Has to be some logical relationship. And I want to encourage the County Assembly of Mombasa that you must push the wheelbarrow, otherwise it won't move. There has to be a petition either through your senator or to the Senate, so that in the next cycle of CARA, we can convince the Finance Committee and the Commission on Revenue Allocation to increase the ceiling.
So we are closing the year with zero retention. We are closing the year with zero pending bills. And I'm saying the zero pending bills basically for this particular financial year that we are in. So we are not incurring anything extra. Of course, there will be the issue of pending bills that space permissible.
Na kongamano la ugatuzi linalohusisha watoto na kufadhiliwa na Baraza la Magavana.